Nataka nijue wewe ni nani. Nataka nijue wewe ni nani. Nataka nijue ni nini ulichokifuata katika maisha yangu. Nataka nijue.
Mume wangu. Mama. Mama.
Huyu sio mama yako.
Mama.
Mama yako ni yule wa mjini. Huyu ni mama yangu na ni mama yake ya George. Sio mama yako wewe. Shetani mkubwa.
Mama wa kazi, usilie mama wa kazi.
Mimi ni mke wake wa ndoa wa halali kabisa.
Madam anasema fanya haraka, dokumenti hizo zipatikane haraka kabisa.
Sasa mume wangu.
Salama. Umeamkaje?
Nipo salama.
Unakumbuka jana nilikwambia nini?
Ndio.
Okay. Ila nilikusikia usiku ukiota. Alafu ndoto ulikuwa unazungumzia kijijini. Kijijini kuna nini? Mimi nakujua kama wa mjini.
Hapana, mbona sikumbuki chochote? Hizo ni ndoto tu.
Sawa. It's okay. Hizi ni document za kila kitu changu. Mali zangu zote, nyumba zangu, maduka yangu, mashamba yangu, yani kila kitu kiko hapa. Wewe ni mke wangu na nakupenda sana. Na sasa hivi mimi na wewe ni mwili mmoja. Hakuna haja ya kufichana vitu. Hii ni kila kitu kwenye maisha yangu na kukabidhi wewe, kwa sababu nakuamini sana.
Lakini usingebaki tu nazo.
Haina haja. Wewe utaangalia kila kitu. Kile ambacho utakiona haukielewi vizuri, utaniuliza nikitoka kazini.
Sawa.
Kuna kitu chochote ambacho unaweza penda uniambie?
Hapana.
Hakuna.
Kuna Fungwa moyoni, nikisogea karibu naenda mbali, kama kivuli gizani, hakikali niambi ukweli, hata kama mkali.
Sawa. Basi uwe na mchana mwema.
Sawa mume wangu.
Kimya chako kina maswali hewani,
Asante mume wangu.
macho yako yana ujumbe moyoni.
Usijali. Asante pia. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Okay. Basi itanibidi nielekee kazini.
Sawa.
Niachie basi niondoke.
Bye.
I love you.
I love you too. Kuwa makini. Hivi kwa nini nimsaliti mume wangu? Mbona kama ananipenda sana? Ananiamini. Nitajua cha kufanya. Halo madam.
Hello.
Oh, nilikuwa nakuomba mara moja.
Mhm.
Zile document zote ninazo.
Oh. Tony yuko hapo?
Yeah, Tony yupo, lakini nilikuwa nakuomba
Mm.
ulete na hizo document ambazo unazo tuangalie kama saini ni moja.
Okay. Mume wako ameshaondoka?
Yeah, ameshaondoka na atarudi jioni.
Haya basi, mzichunguze vizuri, muwe na uhakika 100%.
Ndiyo, zitakuwa zenyewe.
Fanya hivyo, nakuja.
Ndiyo, tunakusubiri mama. Pole na kazi mume wangu.
Usijali, niko sawa. Vipi, umeshindaje?
Nipo salama.
Kweli? Yaani nina njaa.
Usijali.
Okay. Babe, unafanya nini sasa?
Kwani sikulishi? Una ubaya?
Basi sawa. Yaani leo kazi imekuwa ngumu. Nimetumika sana.
Pole.
Weka chakula kando, nitakula tu. Unajua nini? Kuna kitu ambacho nimejifunza leo.
Kitu gani hicho?
Kila mwanaume anatakiwa awe mwalimu wa ndoa yake au wa familia yake au wa mke wake, kwa sababu natakiwa nifanye vitu ambavyo wewe unavipenda. Unaweza kukumbuka ni nini kilichokufanya unichague mimi?
Kwa sababu nakupenda.
Okay. Lakini tofautisha kati ya hisia na ndoa yenyewe. Unajua kuna watu hata wanaolewa na wanaume ambao hawawataki, hawajawahi kuwapenda, lakini wanaolewa nao tu kwa sababu ya maslahi yao. Unakuta mwanamke ameolewa na mwanaume kwa sababu anamuona na hela. Hapa atakuwa ameifuata ndoa na sio hisia zake. Sasa unatakiwa kuzifuata hisia zako. Ukiwa umempenda mtu, basi hapo mapenzi yanakuwa ya kweli. Lakini kama umependa pesa zake au umependa vitu vyake, maana yake hapo hakuna upendo. Lakini wewe nakuamini sana, unanipenda sana na nakupenda sana pia.
Alo Tony.
Naam.
Upo wapi?
Bado napumzika.
Njoo mara moja kwa sababu zile document nimezipata.
Wow. Umezipata?
Ndio.
Sasa basi acha niamke haraka nikuje.
Njoo.
Okay.
Usichelewe.
Sawa sawa, nakuja.
Edu na brada yako Abakan mmekwisha. Wamekwisha kabisa. Je, madam hajafika?
Nilimpigia simu, aliniambia yupo njiani lakini anazidi kuchelewa.
Oh. Okay. Basi tumsubiri tu kidogo. Hivi yupo njiani anakuja naye. Elekeza hapo basi.
Tone, sasa hivi nishajua wewe ni nani,
Una maana gani?
kwa sababu siamini kama wewe na Melissa ni wandugu. Hivi unaweza kunieleza jina la babako?
Huyu mtoto.
Oh, mimi mtoto, si ndio? Tone, mimi na wewe tutajua nani mtoto na wala nani mkubwa. Unaweza kunieleza jina la babako kabla sijamweleza Abakan?
Okay. Baba yetu anaitwa Sylvester.
Sylvester. Sylvester. Mbona kama nyinyi si wandugu? Kwa sababu babake na shemeji yangu namjua kama Jimmy.
Yeah. Anaitwa Sylvester Jimmy. Hayo ndo majina yake.
Sylvester Jimmy.
Ndiyo.
Okay. Sikiliza tu nikwambie. Mimi nipo nyuma yako, na kwa kila kitu unachokifanya niko step mbili mbele yako. Sijui umenielewa?
Lakini usiogope. Very soon nakuja kufurahisha.
Utanifurahisha?
Yeah.
Okay. Mimi nipo tayari kuipokea furaha yako, alafu na wewe jiandae kupokea kilio chako.
Naomba tuzungumze tafadhali.
Mama. Mama. Mama.
Mama Ana, tafadhali rudi nyumbani. Nateseka mwenzio, roho yangu inauma kila mara nisipokuona. Unanitenga na mwanangu, umejitenga na mimi.
Yaani babana, mimi sina muda wa kurudi kwako. Niache maisha yangu. Tayari nimezoea.
Barua zako moto uliwasha, lakini moshi wake bado waninong'oneza. Picha ukutani umegeuza, lakini kumbukumbu haziwezi kufutika. Unaponiita kwa sauti ya chini.
Usiniache, naomba unifanye niwe tena karibu na mwanangu. Naomba niwe tena karibu yenu. Nimeshajutia, sitorudia tena lilo kosa.
Hapana.
Bila wewe sijui nitaishi vipi. Roho inaniuma, hata nami pia nashindwa kujisamehe kwa kosa nililofanya mama Ana.
Babana, nakusamehe, lakini ili kosa likijirudia tena, mimi sitorudi kwako tena.
Asante kwa kunisamehe mama Ana, na kwa pia wallahi wa billahi sitarudilia tena kosa ile. Asante sana mama Ana wangu. Ana.
Karibu mume wangu.
Karibu mama. Karibu nyumbani. Melissa, nataka uniambie kila kitu ambacho unadhani mimi sijui. Nataka uniambie ni nini ambacho mimi sikijui. Maana mmenichezea sana. Mliniona mpuuzi. Mliniona mjinga mimi.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo.
Melissa, nataka nijue nini maana ya ndoa? Nini maana ya pete ya ndoa? Nini maana yake?
Mume wangu,
Pete yako iko wapi?
Kimya chako kina maswali hewani, macho yako yana ujumbe moyoni.
Pete yako Melissa iko wapi?
nipo chumbani.
Kwa umeamua kuivua. Umeivunja ndoa.
Hapana.
Melissa, mimi nilivyokuoa nilijua nimemuoa mwanamke sahihi. Sikujua kama nimeoa chuma ulete, sikujua.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo.
Don't touch me, Melissa. Please. Nilidhani nikikupatia hizi basi utanisikiliza mimi na utaonesha upendo wa hali ya juu. Lakini ukaamua kuambia hawa.
Mume
Nataka nijue wewe ni nani. Nataka nijue wewe ni nani. Nataka nijue ni nini ulichokipata katika maisha yangu. Nataka nijue.
wangu. Mama. Mama.
Huu sio mama yako.
Mama.
Mama yako ni yule wa mjini. Huyu ni mama yangu na ni mama yake ya George. Sio mama yako wewe. Shetani mkubwa.
Kumbe mimi nimekuwa shetani.
Shetani mwenye mapembe.
Anyway, leo hautaki hata kunielewa. Ningekwambia kama nini maana yangu.
Nataka nijue yule mpuuzi mwenzako ambaye anajiita Madamu Ashura, nataka nimuone sasa hivi. Yuko wapi?
Yupo njiani.
Anakuja hapa? Basi itakuwa ni vizuri zaidi. Itakuwa ni vizuri zaidi. Maana nataka kila kitu cha kwangu kirudi kwenye mikono yangu. Mimi sikujua. Mimi sikujua kuwa niliyemuoa sio. Jina lako nani?
Raila.
Sasa Melissa ni nani?
Lakini
Na kama jina lako Reila, Melissa ni nani? Mimi niliyemuoa ni Melissa. Kwa nini unanidanganya?
ndo ungenisikiliza sasa. Nikuelezee.
Nataka uniambie kila kitu. Kwani mlikutana wapi na yule mwanamke? Na ilikuwaje mpaka mkakutana na yule mwanamke shetani?
Mama yangu alikuwa anaumwa na kipindi hicho sikuwa na hela. Huyu mama alikuja kijijini akaniambia anataka mfanyakazi. Ndio wakati alinichukua akanileta mjini. Kipindi hicho
So unataka kuniambia tulipokutana, kwa nini ulipretend kama yule ni mama yako?
aliniambia kama nisiposema hivyo ataniua.
Kumbe nilimpatia mahari mwanamke.
Ambaye sio mama yako, wakati mama yako yuko huko anateseka kijijini.
Aliniambia nikikwambia chochote ataizuru familia yangu. Ndio maana uliona tu. Lakini sio kutaka yangu mume wangu.
Ina maana ndio maana huyu mbuzi alikuwa anakuambia kuwa mimi nilivyosikia tu neno kijijini nilitambua kuna kitu ambacho mnanificha. Basi ikabidi nifanye uchunguzi wangu na nimeshajua kila kitu.
Alimtuma huyo eti akuje kama hizi document.
Nani anapiga simu? Madamu Ashura, nataka upokee na uweke loudspeaker. Nataka nimsikie yule shetani.
Mama